Baba yangu hili nataka kutengeneza. Na sasa nafikiri tutatengeneza tu pole pole tu, senti zikipatikana kidogo, hata nitajaribu kuongea na Mwangangi pale anifanyie mengi, lakini kwa wakati mimi nikiona nitaongea na watoto wangu hawa wasichana hawa, angalau nijue kitu cha kufanya. Hey, ay. Maisha pia. Roda,
Naam baba.
hebu njoo kuja na Kizima hapa, nataka kuwaongelesha.
Kisima tuitwa na baba. Naam baba.
Leteni viti mkae, nataka kuongea na nyinyi. Nataka kuwapatia kwa mawaidha kidogo kama watoto wasichana.
Kisima ujana yangu pia.
Mwenzako akikutuma kubali. Kwa sasa mimi nataka kwenda safari na kwa biashara zangu kule kiziwani kule, lakini ningependa niwapatie mawaidha kidogo kama nyinyi watoto wasichana, ili niwafundishe mambo ya kuishi. Kwanza nataka kitu cha kwanza, muwe watoto ambao wanapenda kusoma. Elimu ndicho kifunguo cha maisha.
Naam baba.
Mkishakuwa hivyo mtakuwa vizuri. Ya pili, sitaki nyinyi kuhanyahanya. Mnajua magonjwa yako, ukimwi huko unaua, na magonjwa mengi yamejitokelesha. Mwayasoma na mwayasikia kwa redio, sawa?
Naam baba.
Sasa ningependa kwa hayo mawaidha nijue kitu gani mimi naweza kuwafanyia kama wewe Roda na Kizima anataka nini, nijue kutoka kwenu kabla sijaenda safari.
Shukrani baba. Kwanza mi ningependa unilipie karo niende skuli. Nataka kusoma kuwa daktari mkuu katika nchi. Siku hizi watu wanakuwa wagonjwa lakini madaktari wanakosa.
Yes.
Hasa mi nataka kusoma niwe daktari ili wanapokuwa wagonjwa pia mimi naye niweze kuwatibu. Na pia baba, waona hapa nyumbani, hebu ona maskani yetu. Ningependa baba hili nisome pia, tujitoe katika hii hali.
Mwanangu umenifurahisha roho sana. Yaani tena umeniguza pahali penye Mungu aliumba akasema roho yako ikae hivyo vyema. Yaani umenifurahisha sana. Nataka kushukuru kwa wazo nzuri kama hilo. Na nataka nitakufanyia vile unavyotaka. Nitakupa hela zote ili tu transform, tubadilishe boma letu hili.
Shukrani baba.
Asante, nitafanya hivyo. Kwanza wewe, kabla sijaongea na wewe, mambo ya mimi kuongea na wewe na kwa mtandao kaka simu sijui nini nini hizi vitu. Simu hiyo mimi sitaki.
Baba, nilikuwa natengeneza mambo na hela.
Hela.
Eh.
Yaani mimi sina hela.
Baba, unajua kuna stori zingine mtu kama mimi naweza nikakaa nikasikiza, lakini stori kama kusoma, mimi nataka kuoleka.
Hey, vipi wasema nini wewe?
Nini wewe, keti chini, keti
Wasema nini? Baba mimi nitamchapa huyu, baba mimi nitamchapa.
Wewe, wacha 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 wacha
Nitamchapa huyu baba.
nini nini?
wacha wacha, nitakupiga.
Aniambia nini huyu? Baba mimi nitamchapa.
Kaa chini, kaa.
Nishikilie,
Hebu
Nimesema
nishikilie.
muangalie.
nitawachapa nyinyi. Nitawachapa.
Baba mdogo wangu kaniletea kiburi hapa.
Mwajua nani mimi?
Baba mdogo wangu huyu.
Songa, kaa hapa. Pita huku.
Baba Kisima anafaa kufahamu ni mdogo wangu.
Jamaa. Nitakunyorosha.
Hebu muangalie.
Mimi nitakunyorosha mpaka kiburi kitoke kwako.
Lakini situongee tu kweli.
Kwanza we ingia. Nenda chukua bag.
Lakini mimi nitakupiga naye usipofunza adabu na kufundisha.
Pita uende, pita uende, enda usome.
We, kwanza kitu cha kwanza nipe heshima. Nimetaka uwe mtoto mwerefu ambaye anatenda mambo mazuri. Na unasema nataka kuolewa.
Sasa kama akili imekataa, akili imekataa kitabu.
Kilimekataa, kilipungwana umejipa mwenyewe.
Sasa nitajilazimisha baba kwenda shule.
Umejipatia we mwenyewe. Sitaki mambo kama haya kuanzia leo. Unataka kuolewa, nataka kuolewa na nani?
Kuna kijana yuko tayari.
Kitu cha kwanza, watu siku hizi mnaolewa hata na mashoga.
Azi.
Wako ni mshoga au msichana mwenzako?
Yule ni kijana baba.
Njicho wa olusale wenyanga yindiwe.
Sio hivyo baba. Mimi nataka tu baraka zako. Huyo bwana aje.
Baraka kama umekataa shule, sawa. Mimi sijakataa. Leta bwana wako huyo. Kama atakuja, sawa. Lakini mimi kile kitu mimi nataka heshima penye nimeketi.
Sawa.
Nikikuita kupatia mawaidha unakataa, umekataa kusoma, umekataa kunini, unataka kuolewa. Nimekubali uolewe.
Sawa baba, asante.
Mtoto atanasema ya kwamba anataka kuolewa. Sawa? Yeye nimekubali. Wapi Roda hajaenda shule? Roda,
Baba naja.
nataka uende shule. Pesa nataka kutumia, wafanye nini kwa nyumba?
Baba nachukua begi naja.
Begi yani tangu ulisema unaenda shule bado unajitayarisha tu.
Shamaliza.
Shamaliza.
Naam baba.
Mambo ya kuchukua muda kwenda shule na kufika shule unipigie simu. Sasa nataka mwanangu, yale ambayo yametendeka hapa ambayo mmekorofishana na nani, usiyaweke kwa maanani. Usiyaweke, kila mtu anatafuta njia yake.
Naam baba.
Wewe njia yako ni kusoma, uwe daktari, utanitibu.
Shukrani baba.
Na nina furaha hiyo utanitendea kama mambo kama haya. Utanitibu, hata sio kutibu, watu wengi wanatakana. Na kuombea safari njema na Mungu akubariki mwanangu. Usome vizuri na upate baraka za Mungu kutoka kwa Mungu kwangu.
Shukrani baba. Shukrani baba.
Asante. Safiri salama, mimi nakutumia tu pesa ukifika hivi. Zile nilikupa 5,000 hizo zilikuwa tu za safari. Sawa? Na hizo 10,000 nitakutumia mama.
Naam baba.
Asante.
Shukrani baba.
Safiri salama mwanangu.
Naondoka.
Ya, ondoka. Sawa. Asante.
Toto msomi msomi, utatuletea mimba hapa. Heri ukatae tu kama mimi. Kama umeshindwa umeshindwa tu. Mtoto wa baba ujinga.
Sasa watu si mwenzako na mwenzako hata huwezi kumpa baraka.
He, mwanzo baba hata ndio nilikuwa nimesahau kukwambia. Huyo mme niliyokuambia yuaja leo.
Mume uliniambia na yuaja leo.
Yuaja leo hata sasa hivi nimeongea naye kwenye simu, ameniambia nichelewa chelewa kidogo, lakini yuko njiani yuaja.
Yuwafanya wapi kazi?
Ah, wewe usijali mambo na kazi. Siku hizi bado tuangalia kazi, bora mtu yuakupenda, nyie endeni mteseke.
Ni kabila gani?
Ah, wewe usijali mambo na kabila.
Lakini watoto wa siku hizi
Wewe jua tayari umpata mkaza mwana, mimi yuaja hapa.
mambo ya mkaza mwana hayo mimi siyawekee maanani. Kwa maana wanaweza kukaza mkaza mwana mbaya mkono mtupu.
Mimi kwani inaweza nikatafuta mkono tupu mwenyewe, ono ulinilea vizuri, nimekosa nini mimi? Akili ya kitabu tu ndo sikupata.
Sasa kile kitu kilichoko, mimi sitaongea mambo mengi kabisa kabisa kizima. Kizima mimi kile nitataka unitendee tu kama mwanangu. Ukiangalia Mungu huyo mwenye anakuja, mtu ambaye anaweza kukulinda.
Huyu hata atakujengea nyumba, huyu atakufanyia kila kitu. Yaani bora tu wewe useme wataka, yule atakufanyia kila kitu. Yule mbona mtu na hela zake.
Oh.
Yaani bado hajafika, sijui mbona.
Sasa mimi kile kitu ningependa mwenye anakuja, bora mtaishi vyema, mtakaa vyema.
Hello. Ah, hodi. Ha. Mambo vipi?
Baby.
Hello, nimekumiss sana.
Hadi mimi. Karibu.
Hapa ndio home hapa.
Ndio hapo ona.
Wow, wow, wow.
Hapa sasa ndo palinikuza.
Mzee huyu hapa. Nipishe nipige story yetu tulikuwa tumeongea.
Kabisa kabisa, ni kila kitu. Wewe usiogope.
Oh, karibu karibu.
Habari ya mzee?
Nzuri sana.
Ya, sana sana. Sana.
Karibu karibu keti.
Nashukuru, nashukuru.
Nimekukaribisha nyumbani.
Asante mzee.
Sasa mimi hata niwapatie muda muongee, mimi niko ndani.
Ah, haina shida.
Huyu ni
Huyu sasa ndio ule mgeni wangu mwenye nilikuwa nakwambia sasa.
mgeni au mchumba?
Sasa ndio hivyo, ni mgeni kwako. Sasa mimi yanikujia mimi.
Naam.
Yataka atoe posa, mimi kama vipi niende nitoke hapa niende niishi na yeye.
Kijana mimi naita Mwamzambe Hassan.
Okay.
Mwamzambe Hassan, mimi ndio mzazi wa huyo mtoto msichana ambao anataka kuoa. Huyo ni mtoto wangu.
Okay. Ah.
Ndiye wa kwanza kwa boma hapa.
Wow, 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 wow.
Mtoto wangu wa kwanza. Kifungua mimba.
Ah, okay. So mzee, mimi I've been in US kiasi. Sasa hii nimetoka Nairobi, sasa nimesema nikuja hapa. Naona hata tuongeongea haraka because naona Karain pia ndio hiyo.
Mali mimi siongee mami, nilishamwambia akwambie mimi nataka tu milioni 1 peke yake.
Milioni 1.
Ya.
Ah, mzee haina shida hiyo. Hiyo ni pesa kidogo sana. Hiyo ni pesa kidogo sana, lakini mzee tungefanya hivi.
Kwa hiyo milioni 1 ungetaka ndio nimchukue msichana wako, ungepunguza kidogo. Sisi ni wenyewe kwa wenyewe mzee.
Nikupe, yani unataka mia?
Fanye 800, 800,000, 800,000 sawa.
Okay, sawa, nimekubali 800,000.
Mzee, wewe ni mzee kama mimi.
Eh.
Najua hii pesa ni pesa, bado itaendelea kuendelea kuwa hapa, si ndio?
Ehe.
Fanya hivi, mimi vile niko na hela na kwa saa hii nimetembea na 500,000. Chukua hiyo kwa saa hii.
500,000. Nitakubali chochote ambacho, yani bora umenifurahisha. Mwonge hapo umesema unatoka Amerika.
Ni sawa sawa mzee.
Mlikutana kule Amerika, kulikuwa kuna wasichana?
Hakuna msichana anaweza fikia huyu msichana wako. Hakuna huyu msichana ndio msichana nimeona kwa dunia mzima.
Oh. Okay, sawa.
Sasa mzee, kwa 500,000 fanya hivi, hiyo pesa iko kwa bank.
Eh.
Sasa kwa saa hii nimetembea ni 100,000. 100,000 hiyo ukikubali mzee?
Iko wapi hiyo? Iko wapi hiyo 100?
Iko kwa simu lakini network haiko hapa.
Eh.
Vile hatukuna network. Mzee fanya hivi. Nisaidie 50,000. Nitumie kama fare na msichana wako, alafu hiyo 50,000 nitachukua kwa hii. Sasa nitahakikisha nimeweka milioni 100.
Unasema pesa haiko kwa net.
Naam.
Oh, pole. Basi sasa ngoja kidogo.
Ah, sawa sawa.
Nakuja ngoja.
Niletee pesa mzee.
Na wewe wazazi wako wanatoka wapi?
Hapo wanatoka mbali sana.
Wewe Mwafrika?
Ya, hafu Mwafrika hafu wazungu.
Wa, ngoja kidogo.
Unajua ukitaja mzungu mzee anafurahia. Naam.
Wewe kijana.